Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la mmomonyoko wa maadili, naomba tu niseme kwamba tuna kila sababu sisi kama wabunge kuhakikisha kwamba tunaleta sheria iwe ya mkazo hapa bungeni. Itengenezwe sheria na sisi tuipitishe kama bunge ili kuweka utaratibu mzuri ambao utawafanya wale wanaoshughulika na mambo haya waweze kubanwa kwa namna moja nyingine. Jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wewe ulikuwa mwenyekiti wangu makamu mwenyekiti, naomba upendeleo wa dakika moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa dini ambao wamejitokeza kuzungumzia swala la mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Tumeona Shehe Mkuu wa Tanzania amesema, tumeona maandamano kule Arusha, lakini tumeona viongozi wa madhehebu mbalimbali wanazungumza sana kuhusiana na kukemea kuhusu majambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona pia mheshimiwa hao wote ambao wanakemea viongozi wa dini kwa madhehebu mbalimbali, lakini nampongeza sana Apostle Bulldozer Boniface Godwin Mwamposa. Yeye kabla ya kuanza ibada kila Jumapili anaanza kukemea jambo hilo, na wote wafanye hivyo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mwenye dhamana wa maendeleo na ustawi wa jamii hatujamsikia sauti yake akikemea jambo hili, hatumuelewi.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline. Asante sana, ameshakusikia.
Tunaomba atoke na aseme kuhusu jambo hili.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline, ameshakusikia.
Asante sana.